Pendwa katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kanisani, kanisa kuu, kanisa St. Albans, Upanga, dayosisi yetu ya Dar es Salaam. Na mimi naitwa Lay Canon Mandepo, na kipindi hiki asubuhi hii ni kipindi cha sala. Lakini tutatafakari kiasi neno la Mungu kabla ya kwenda kwa ajili ya kufanya maombi, kipindi cha sala na maombi. Kwa hiyo Mungu awe pamoja nasi, atuwezeshe siku ya leo kuweza kumwona kwenye maisha yetu. Basi tutaongozwa na ujumbe wa Mungu kutoka katika ile Injili ya Marko Mtakatifu, ile sura ya 10, tutaangalia kuanzia ule mstari wa 46 mpaka ule mstari wa 52. Na ujumbe ambao tumependa tutafakari asubuhi ya leo unahusu kujitia moyo katika Bwana, kujitia nguvu katika Bwana. Kwa nini? Sababu Mungu ana kusudi na wewe, Mungu ana kusudi na mimi pia, Mungu ana kusudi na kila mmoja ambaye alimuumba akamweka hapa duniani. Basi nitasoma yale maneno kwa msaada wa Bwana ili kabla ya hapo tufanye tafakari kidogo. Wakafika Yeriko. Hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaluka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Tuombe. Mungu, tunakutukuza tena na kukushukuru kwa ajili ya siku ya leo, siku hii ya Jumanne ya tarehe 28 mwezi huu wa Novemba. Asante Bwana kwa sababu umetuwezesha kuwepo mahali hapa malangoni pako. Mungu, jina lako lihimidiwe. Katika neno lako wewe umesema kwamba utatutia nguvu. Naiona nguvu kupitia mwanao Yesu Kristo siku ya leo. Na tunapotafakari ujumbe huu, tunaomba Roho wako Mtakatifu akawe pamoja nasi, ili Mungu yale tutakayoenda kunena yafike kwa watoto wako na wakazae matunda na matunda yakapate kudumu kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu yangu, kama ambavyo nimesema, tunaangalia kujitia nguvu katika Mungu, kujitia nguvu katika Bwana. Yeye ni mwaminifu. Yeye ana mwanzo, ana mwisho. Yeye ni mwanzo wa kila chochote ambacho tunapitia, lakini yeye pia ni mwisho wa yale tunayopitia. Tunamtazama hapa mwana wa Timayo, Bartimayo, ambaye maandiko yanasema alikuwa kipofu. Lakini pamoja na upofu wake, Mungu hawezi kukunyima kila kitu. Bartimayo alikuwa anasikia, masikio yake alikuwa anasikia sana. Lakini pamoja na upofu wake, Bartimayo alikuwa anajua juu ya habari ya Yesu. Aliwahi kuambiwa, inawezekana. Lakini siku ya tukio, andiko hapa linasema Bartimayo aliketi njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko njiani anasubiri kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa anakihitaji. Alikuwa anahitaji nini? Bartimayo alikuwa anahitaji uponyaji. Yesu anapopita, wale ambao walikuwa wanaweza kusikia na kuona na kutembea, wale ambao walikuwa wanaweza kujimudu kwenye kila kitu, waliweza kusikia na kumuona Yesu na walikuwa wanatembea pamoja naye. Maana hapa maandiko yanasema makutano walikuwa wameambatana na Yesu kutoka kule walikokuwa wanaenda wakafika Yeriko. Bartimayo alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia, Biblia inasema aliposikia, maanake Mungu hakumnyima uwezo wa kusikia. Aliposikia Yesu anapita, kitu ambacho Bartimayo alichokuwa nacho ni ujasiri wa kupaza sauti yake ili iweze kumfikia Yesu.
Akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na hapa Biblia inasema na wengi walikuwa ni watu wengi, wengi wakamkemea. Inawezekana kuna mahali umekaa unamuomba Mungu, kuna jambo unatafuta kwa Mungu, wako watu wanakukemea, wako watu wanakutuliza sauti, wako watu wanataka ukae katika hali hiyo hiyo. Pengine wananufaika na hali yako ya magonjwa, pengine wananufaika na kushindwa kwako, pengine wananufaika na kukosa kwako kazi. Unapokwenda kwenye maombi wanakuuliza ulikuwa wapi, wanakukemea, wanakuzuia usimtafute Yesu. Bartimayo alisimama kwa ujasiri akapiga kelele, Daudi, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alafu maandiko yanasema ule mstari wa 49 ile sura ya 10 kitabu cha Marko, Injili ya Marko Mtakatifu, wanasema Yesu akasimama akasema, mwiteni, mwiteni. Na Yesu aliwatuma wale wale waliokuwa wanamzuia Bartimayo mwana wa Timayo asipige kelele. Yesu anawaambia mwiteni. Alafu wanatoka wakamfuata Bartimayo mwana wa Timayo, wakamwita. Biblia inasema wakamwita yule kipofu. Kumbuka kwamba Bartimayo alikuwa ni kipofu lakini ni muombaji, yani anaomba sadaka. Wakamwita, na walipokuwa wanamwita wao wale waliokuwa wanamkemea wanasema naye, jipe moyo, inuka, anakuita. Jipe moyo, inuka, anakuita. Nami nataka nikutangazie asubuhi ya leo, inuka, Yesu anakuita. Inuka kwa sababu anajua shida zako unazopitia. Inuka kwa sababu anajua kule anakotaka kukupeleka, anakuita. Yesu anakuita. Inuka kwa sababu Yesu anajua kwamba unahangaika kutafuta kazi. Inuka, Yesu anajua unahangaika kwenye maisha ya ndoa. Ulikuja madhabahuni kwa Bwana akakupa ndoa, lakini ndoa inasumbua. Yesu anakuita, inuka leo. Inuka kwa sababu kuna mambo unafanya hayaendi vizuri, biashara haiendi vizuri. Inuka, jipe moyo, Yesu anakuita. Inuka kwa sababu pale ofisini pana vita, kuna watu wamesimama kinyume na wewe. Inuka, jipe moyo, Yesu anakuita. Inuka kwa sababu kwenye huduma kuna vita, kwenye huduma mambo hayaendi vizuri. Yesu anakuita, jitie moyo katika Yesu anakuita. Bartimayo mwana wa Timayo aliposikia neno hile, Biblia inasema akatupa mavazi yake, akaacha mambo yote ambayo alikuwa anamzunguka, yale yote ambayo alikuwa anamrudisha nyuma. Maanake inawezekana ilikuwa ni kanzu, aliona kabisa kwamba nikienda nayo hapa naweza nikaanguka, ni saa hiyo hiyo ninataka kile ninachokihitaji. Bartimayo akaacha mizigo yote, akasema ninakwenda kwa Yesu hivi hivi nilivyo. Hebu fikiria, ametupa vazi. Biblia hapa haikusema alivaa nini tena alipokuwa anamfuata Yesu, lakini Biblia hapa inasema alitupa vazi yake akamfuata Yesu, akamwendea, na Yesu akamjibu akamwambia Bartimayo, akamwambia wataka nikufanyie nini? Hebu fikiria kama Bartimayo angekaa kimya, ile neno la kwamba nataka nikufanyie nini angelisikia? Asingelisikia. Na yeye aliposikia lile neno moja kwa moja akamwambia Yesu, Mwalimu, ninataka kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa katika maombi na unazunguka zunguka katika maelezo kwa Mungu. Hebu mwambie Mungu kile unachotaka Mungu afanye kwenye maisha yako. Bartimayo alikuwa na shida ya kuona tu. Alijua kabisa nikipata kuona mambo mengine yote yatakwisha. Nikipata kuona hii hali ya kuombaomba itaisha. Nikipata kuona na mimi nitaweza kulima. Nikipata kuona nitaweza kuvua. Nikipata kuona nitafuga. Nikipata kuona uchumi wangu utainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kuna mahali kuna shida unapitia, lakini ile shida imekusababisha upate na shida nyingine. Lakini mwambie leo Yesu unataka nini kwake. Yule mama Mkananayo alimwambia Yesu, kama ikishindikana kabisa mwalimu, hata makombo tu chini ya meza, hebu yaachilie kwa ajili ya mwanangu apate kuona. Yule mama mwenye kutokwa damu miaka 12 alipofika kwa Yesu alisema, nikigusa vazi lake tu nina hakika nitapona. Na ndivyo ilivyokuwa. Na Yesu akamwambia, mama, imani yako imekuponya, nenda zako kwa amani. Imani ya kwako, kile ambacho unacho ndani. Bartimayo aliinua imani yake na akajua kabisa kwamba hapa nikimwambia Yesu nataka kuona nitaona. Na maandiko yanasema naye aliposema neno lile, na Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Haleluya. Enenda zako, imani yako imekuponya. Imani, aliinua imani yake. Imani ya kweli ni ile ambayo inazuia hata makelele ya watu.
Imani ya kweli ni ile ambayo inapasua mahali ambapo wengine hawawezi kuona wanapita. Imani ya kweli ni ile ambayo hata kama uko katikati ya wimbi, lakini unaamini kwamba yuko mtuliza mawimbi na Mungu atakuvusha pale unaposimamisha imani yako ya kweli. Imani ya kweli ni ile ambayo inaweza ukasababisha utembee juu ya maji na usiwe na hofu ya kulitazama wimbi kama Petro. Kwa sababu Petro alipoanza kulitazama wimbi, maandiko yanasema ndipo alipoanza kuzama. Tunapoanza kuangalia shida tunazopitia, ndipo tunaweza kuzama. Tunapoangalia malalamiko au tunapolalamika, pale ambapo tunaweza Mungu akatupa mpejo wa kutokea, ndipo tunapoweza kuzama. Lakini Bartimayo mwana wa Timayo, yeye aliangalia kwamba Bwana yuko Yesu hapa, nimwambie shida yangu moja tu, mwalimu, ninataka kuona. Mwalimu, ninataka kupona. Mwalimu, ninataka kufunguliwa. Shida yako ni nini? Nenda kwa Yesu siku ya leo. Nenda kwa Yesu asubuhi ya leo, mwambie kile ambacho unakihitaji na Mungu ataenda kufanya na atakuwezesha kutoka hapo kwenda hatua nyingine katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, tunakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo, siku ya Jumanne. Asante kwa sababu Mungu wa mbinguni umeinuka kwenda kututetea. Tunakushukuru kwa sababu umetuamsha salama na kutuwezesha pia kuwepo nyumbani kwako. Lakini umetuwezesha kutoka kwenye vitanda vyetu tukiwa salama, tukiwa na afya njema. Baba, tunaomba siku ya leo ukaibariki. Tunaomba Bwana ukatuinue. Tunaomba ukatuzingire kwa moto pale popote unapopita. Mkono wako Mungu usitupungukie, neema isitupungukie, baraka zisitupungukie. Utuongezee maarifa ya kukujua wewe. Utupe uweza na nguvu ambayo alikuwa nayo Bartimayo mwana wa Timayo ya kuomba hata pasipo kutakatishwa tamaa. Na wewe mwenyewe ukatujibu, kwa sababu umesema hata sasa hatujaomba neno lolote. Nasi tunaomba Bwana, endelea kutuinua, endelea kutubariki, endelea kulikuza taifa letu, endelea kuwasaidia wale wote waliokata tamaa. Mungu akauone mkono wako. Amani yako endelee kutufunika, amani yako endelee kutuinua, na tukaione fahari kupitia wewe na mwana wa Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, tunapokata tamaa, Baba, tukauone mkono wako ukituinua na kutufanikisha. Tunaomba kwa ajili ya wale wote wanaoenda kazini asubuhi ya leo, wale walioko makazini pia, Mungu ukawalinde na kuwafanikisha. Wasaidie wanaosafiri, e Bwana, waepushe na roho za ajali. Wasaidie wale wote ambao wamefikwa na misiba ya ndugu zao, wape faraja, wape neema, wape Mungu wa mbinguni nguvu mpya. Wagonjwa walioko mahospitalini tunawaombea, Mungu ukawaponye, achilia uponyaji kwa ajili yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunawaombea madaktari na wauguzi, Mungu ukaweke mkono wako, ukawaponye na kuwasaidia wale wote wanaowatibu, e Bwana. Asante e Bwana kwa ajili ya siku ya leo, tukiwaombea watoto wetu wote walioko mashuleni pamoja na walimu wao. Mungu ukakumbuke watoto hawa, ukawalinde, ukawatunze dhidi ya mambo mabaya. Mkono wako wa baraka uwe pamoja nasi siku ya leo. Tunaomba haya yote kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Amen.